Twakuinua, twakubariki. Yesu, twakuabudu, oh, twakuinua.
Mwami wewe cyubahiro turakushima turakuhimbaza. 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 Tumchezee Yesu.
Twaja mbele zako, usikie Bwana, sisi usikie Bwana, twaja mbele zako, usikie Bwana, sisi usikie Bwana,
Furahieni katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Furahieni katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba.
Pamoja na kushukuru kwa kila jambo litakalowapata, haja zenu na zijulikane na Mungu, na Mungu. Pamoja na kushukuru kwa kila jambo litakalowapata, haja zenu na zijulikane na Mungu, na Mungu.
Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na nia zenu katika Kristo Yesu.
Asante. Naitwa Mchungaji John Isaka Ndiakira, Eniti Ndiakira. Lakini jina ambalo linajulikana kabisa kwenye mtandao, ukiandika hata kwenye YouTube, ndio Mchungaji Mlapanya. Haleluya. Kwa hiyo usio na shida kabisa, Mchungaji Mlapanya. Jamani, mimi ni missionary. Ngoja nizungumzie kidogo kuhusu missionary. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, lakini nilipata wito wa kuja kuhubiri kusini. Mwaka 2003 nilikuwa nachunga kanisa kama mwalimu wa kanisa. Mungu akazungumza nami kwamba niende kusini. Nilifikiri kusini ya Kigoma. Baadaye mwaka 2003 2004 Mungu akasema kwamba uende Lindi. Kumbe nilivyoangalia Lindi ni mbali. Kigoma ni karibu na Burundi. Sasa ukija huku Lindi Mtwara ni karibu na Msumbiji, kwa hiyo ni mbali. Iliniletea shida sana. Lakini leo sina maana ya kukuuliza. Nataka nizungumze kitu ambacho Mungu aliniambia. Haleluya. Nikipanda pale nitakuja nishuhudie, maana nimekaa mwaka mzima gerezani. Tulikuwa tunakula mara moja, alafu kule kuna chawa wengi. Kumbe alikuwa ananiambia kuja Lindi. Ngoja niache ushuhuda wa gerezani Lindi. Lindi nilivyofika pale, sisi FPC tunasema kama ni mashine kubwa. Nimekuta kule unakuta mkoa mzima una washirika kama 180, mkoa mzima. Wilaya zingine hazina hata kanisa. Nikasema mimi nimekuja kutumika. Akasema wewe umekuja uje, lakini huku ni kugumu, watu wanakula mara moja. Nikasema mimi niko tayari, maana tayari nimeshajifunza huko gerezani. Kwa hiyo nikawa nina uzoefu. Nikaenda nikasema kumbe kule kuna wachawi, kuna wachawi wa kijiji, wachawi wa kata, wachawi wa tarafa, wa wilaya na kuendelea. Kwa hiyo unapofika kwanza wanakoroga miezi 6 ili waangalie kama umeitwa au vipi. Kwa hiyo hapo ndipo neno wameroga wakashindwa, kwa sababu yuko Yesu Mnazareti, mwanaume wa shoka, mgauchu ni kibezi. Nikaenda sehemu yenye wachawi wengi, nikasema leo nimemleta Yesu aliyekufa na kufufuka, Yesu mwanaume wa shoka, mgauchu ni kibezi. Nikasema kwa Yesu, haleluya, haleluya. Nikasema wachawi wote ni mende, ni sisimizi, ni nyondwi. Sasa nilivyosema hivyo, kulikuwa na watu wakaanza kutetemeka, kwa sababu huyu mtu anajitaka. Nikasema nimemleta Yesu. Ukinirushia uchawi, ukifika ndani yako unakuwa vitamini A. Ukinipaka uchawi unakuwa perfume. Nikasema hata wakinywa vitu vya kufisha havitawadhuru. Haleluya. Hii ni injili ya kujimaliza. Yaani unahubiri injili sio kwamba uwepo, unahubiri kwamba hata kama nife nife, lakini jina la Bwana litukuzwe. Waniambia mwanajeshi mmoja alienda kupigana, wakapiga kikosi alichokuwepo pale. Watu wakafa, akachukua ile mizoga akajifunika. Halafu akawa na silaha yake. Wakaja kuteka, wanafikiri wamemaliza, yeye akaangusha kikosi kingine. Sasa tunaposema kule Lindi, tunasema tu kwamba tunasema kwenye mizoga. Kuna watu walikufa pale. Niliona watu wanaomba, wakina mama wanaomba. Nikaona kina dada fulani, kina vijana wanaomba, wakawa wanalia kwa mzigo mzito. Nikawa najaribu kusikia maneno wanayozungumza, wanayoomba, maombi yale, nikawa sisikii. Lakini ikawa ni kilio kikubwa, wanalia. Nikijaribu kusikiliza katika ulimwengu wa roho nikawa sisikii. Wakalia. Nikaona mama mmoja anaoza, nikamjua machozi yalikuwa yanatiririka kifuani. Yule mama akalia sasa, akasema, Mungu, mbona haunijibu? Au mimi sijui kuomba? Anasikia sauti namwambia, ndio haujui kuomba. Mungu, mbona nakuomba muda mrefu, natoa sadaka, najihudhuria kanisani, au mimi nina dhambi? Anasikia sauti namwambia, ndio wewe una dhambi. Yesu, mbona wengine wanasikia wanashuhudia miujiza, mimi nilikosea nini? Wewe ulinikosea. Kila swali analouliza shetani anamwambia ni hilo hilo. Ndipo akapaza sauti kwa uchungu akasema, Mungu, mbona miujiza iliyofanyika zamani siku hizi haifanyiki? Mbona zamani wakina Elia walikuwa wanaomba tu moto unashuka, wanaomba tu, kwa nini? Ndipo Mungu akaniambia, nenda uwapelekee majibu. Kwa hiyo haya maombi ya huyu mama ndio yanawakilisha hili kanisa, kwamba watu wameomba sana, wamechoka, wamekata tamaa, wamefanya kila kinachotakiwa ambacho Biblia inasema, kila ambacho watumishi wanashauri, lakini bado hali ni ngumu. Sasa kwa nini? Kwa hiyo ndio somo langu kwamba uandike kwamba kwa nini miujiza iliyofanyika zamani siku hizi haifanyiki? Moja. A, B, mbona watu wengi wanapoomba hawajibiwi? Andika hapo.
Kwa nini miujiza iliyofanyika zamani siku hizi haifanyiki? Moja, mbona watu wengi wanapoomba hawajibiwi? Kwa hiyo leo nimekuja kujibu hilo swali. Nikishajibu hapa tunaingia kwenye maombi, moto wake. Naomba msikize tu kwa makini, kwa uvumilivu. Kwa nini miujiza iliyofanyika zamani siku hizi haifanyiki? Kwa nini watu wengi wanapoomba hawajibiwi? Andika A na B hiyo. Kuna mambo mawili yanayofanya miujiza isifanyike. Jambo la kwanza ni dhambi. Kwenye mabano andika maovu, dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza. Isaya 59 mstari wa kwanza. Isaya 59 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Isaya 59:1. Wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Tatizo, lakini maovu yenu yamewafarikisha. Kufariki Kiswahili, kufariki maana yake ni kutenganisha. Ndio maana nasema fulani amefariki dunia. Yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Anaposema mstari wa kwanza 59:1, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Maana yake yule Bwana aliyeponya Naamani, yule Bwana aliyekausha bahari ya Shamu, yule aliyeleta moto wakati wa Elia, yule aliyesikia kina Yoshua, huyo huyo ndiye anayetenda miujiza mpaka leo sasa hivi kwenye madhabahu hii. Haleluya! Yule Bwana aliyesikia zamani, yule aliyetembea juu ya maji, yule aliyefufua wafu, ndiye anayeendelea mpaka sasa hivi kwenye madhabahu ya City Center. Tatizo maovu, lakini maovu yenu yamewafarikisha, yamewatenganisha na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Na maovu ambayo Mungu ameniambia nizungumze dhambi ni dhambi za mawazo. Waandike hapo kwamba kwenye mioyo ya watu kuna mawazo, kuna matakataka. Watu wengi hawajasamehe, watu wanatembea na vinyongo. Nilipofanya mambo unaona, yani nioja mioyo ya watu, yani kama kuna jalala. Nikasikitika. Sema haya ndio yanafanya watu wasijibiwe na watu, Mungu asitende muujiza, yanakuwa kizuizi. Hata hataki kusikia. Sio kwamba asikii, anasikia lakini hataki asikie, maana ni kama utumbo unaona. Kumbe Mungu anaangalia kwenye moyo. Yeremia 17:9. Niandikie hapo Yeremia 17 mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia inasema Yeremia 17:9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Sasa na uchunguza. Unajua kuna kuona na kuangalia. Unaweza kumwambia mama fulani, ulimuona mama Ana anapita pale, akamwambia nimuona, alikuwa ameshika nini kwenye mfuko? Nasema nimemwona kisi ya muangalia vizuri. Kwa hiyo kuna kuona kuangalia. Lakini sasa kuna kuchunguza. Bwana anachunguza. Anachunguza, anavijaribu viuno. Viuno maana yake ni intention, ile nia ya ndani anachunguza. Akijiridhisha ndiye anakupatia kiasi njia zako. Sasa niambia Mungu anachunguza. Huu mstari unichanganya mara kwanza. Ngoja nikwambie. Wataalamu wanasema hivi, moyo una ukubwa wa ngumi. Kunja ngumi, kunja hivi. Sasa usikunje kama mwanamke hivi, kunja hivi kama mwanaume. Hebu tikisa hivi. Wataalamu wanasema kwamba moyo una ukubwa wa ngumi. Ukiweka kwenye kapani unapima robo kilo, robo. Unapima. Unakuwa unasukuma hivi kupeleka hewa kwenye ubongo na damu. Moyo ukisimama mtu anakufa. Ndio maana nasema kwamba pressure ya kushuka ni mbaya kuliko ya kupanda. Toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako anasema mapigo yapo yapo mpaka sasa hivi moyo haujawahi kusimama. Kwa hiyo moyo ndio injini. Sasa angalia mstari unavyosema wa ajabu. Unajua Kwamba huo moyo ambao ni injini eti una ugonjwa wa kufisha kama kansa na ukimwi. Hapo sema nani awezaye kujua? Nasema mimi Bwana, cha kwanza na uchunguza moyo, halafu na vijaribu viungo, napima nia. Sasa wewe niambie sasa, akipima unapona hapo? Kwenye mioyo kuna matakataka. Ugonjwa wa kufisha ni nini? Kwamba kuna mtu ambaye unaona kwamba huyu ndiye damu damu kufa nife, lakini ungeangalia kwenye moyo wake ndiye adui yako wa kwanza, lakini haujui. Nilikuwa nasema pana nini? Kwamba kuna naomba simama. Moyo ungekuwa kama begi. Karibu na wewe njoo hapa. Moyo ungekuwa kama begi. Kwa nani? Daniel. Ungekuwa ni kama begi tunafungua moja moja. Daniel. Wow. Jamani, angalia Daniel mawazo yake toka mwaka jana na mwaka huu na aliyokuja na waza leo. Anaenda kwa mwingine, anaitwa nani? Maki. Wow. Angalia jamani, Maki mawazo yake toka mwaka jana alikuwa anakuja na mwezi. Tungefungua wawili, wengine wangepitia dirishani. Tusiangalie mawazo anayowaza. Unaweza kurudi. Kuna mambo ambayo kama ungeona anayowaza mtu huwezi kumpa Bwana asifiwe. Lakini Mungu anaangalia kwenye moyo. Sasa ngoja nikwambie, kabla Mungu hajajibu chochote, anaangalia kwenye moyo wako kwanza, akijiridhisha ndiye anakupa. Sasa hivi kuna dhambi nyingi za uzinzi, watu wanazini makanisani na mchungaji hawezi kujua. Sasa hivi kuna nani hapa? Kuna picha chafu. Unaweza kuangalia unakuta mdada amechana msamba hivi yuko uchi. Watu wanaangalia. Wanaangalia. Yaani usiku wote sio vijana, wanaume wote, wanaume unakuta wanaangalia tu. Jamani, mwingine mpaka anakuonyesha anasema, angalia dunia inavyoharibika. Kumbe naye mwenyewe anaharibika. Hii roho ya kuangalia picha za uchi, picha za ngono za uchi, ndio Mtakatifu. Ni pepo tu. Kwa kuna uzinzi umejaa makanisani, na uzinzi mchungaji hawezi kujua, mzee wa kanisa hawezi kujua, wewe unajua mwenyewe tu. Lakini ukija hapo unasema, Baba, haleluya, wewe unanijua. Anakujua kweli kwamba wewe ni mzinzi wa kutupwa kwenye simu unazini. Sasa hii roho lazima ing'oke. Au kutoka hapo unakuja kuomba Mungu asikii, anaangalia kwenye moyo. Hapo unajifanyia sasa, kwani imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Kwamba kuangalia, si kuangalia tu. Kwanza Biblia inasema kwamba amtazamaye mwanamke kumtamani amekwisha kuzini naye. Lakini sio hivyo. Zaburi 119, niandikie. Zaburi 119 mstari wa 37. Biblia inasema Zaburi 119 mstari wa 37. Zaburi 119 37 inasema, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishi. Haleluya. Unigeuze macho yangu. Haleluya. Kwa hiyo wewe baada ya kugeuza, wewe unaenda kuangalia, unakufa. Mungu haangalii kwa sababu unaomba, anaangalia mawazo. Biblia inasema Zaburi 66 mstari wa 18. Zaburi 66:18 inasema hivi, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana singesikia. Zaburi 66:18. Kama ningeliwaza, unawaza maovu mangapi alafu unaomba Bwana asikie. Mungu asikii kwa sababu wewe unajua kuna watu wanajua kupanga. Wanampanga Mungu. Baba, haleluya. Uketie mahali pa juu sana palipoinuka, umeketi na malaika. Mungu angalia hivi, anaangalia kwenye moyo. Siku moja tulikuwa tunafanya maombi na CPCT, kipindi kile walipopiga padri mmoja kule Zanzibar risasi. Kuna watu, kuna mama baba mmoja wa EAGT, alikuwa anaomba kweli vizuri mpaka nikamtamani. Lakini akasema, baba, kwenye yale maombi. Baba, angalia nchi yetu inavyoteseka baba. Angalia watu wanavyokudharau, wanaua watu wako, wanachoma makanisa. Angalia nao mashehe nao wanachoma, wanaharibu kanisa. Baba, ninamkamata shehe mmoja, nakamata kidevu chake, nakamata kipande cha chupa, naanza kukinyoa na chupa, ninakinyoa, ninachomoa ubongo, ninatoboa, ninagonga. Wakati unafanya hivyo, yeye anaangalia kwenye moyo, hapa anakupa kiasi cha njia zako. Kwa jambo la kwanza, dhambi zimezidi. Watu hawajasamehe, wana vinyongo. Yaani watu wamebeba watu, ni kama ungepata cheti kutoka TRA cha kubeba mizigo. Lakini unakuja hapa.
Bwana asifiwe. Jambo la pili, upungufu wa imani. Upungufu wa imani. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14, andika upungufu wa imani. Mathayo 17 mstari wa 14, Biblia inasema, Mathayo 17:14, Biblia inasema hii habari. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako asiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukua nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo naye akamtoka, yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwako neno isiyowezekana kwenu. Haleluya! Yesu alikuwa ameenda mlimani kuomba na wanafunzi watatu, akaacha wanafunzi 9 chini. Wakati amebadilika sura, amekuja pale, kumbe hao wanafunzi 9 waliobaki waliletewa mtu aliyekuwa anaumwa kifafa. Kule Kigoma naamini kwamba mtu akisha anguka kwenye moto kifafa hakiponi. Lakini kwa kisheni katika jina la Yesu nimewaombea watu wenye vifafa zaidi ya 4 wameshaungua wakafunguliwa. Tena mwingine anashona kule Chamazi, nilimuona alikuwa darasa la 7 kamaliza mpaka form 4 vizuri. Lakini wanafunzi walishindwa kumponya. Nini? Upungufu wa imani. Yesu akasema, hebu leteni kwangu. Akampiga upako, akainuka akafunguliwa. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, si mbona ile ngoma ilikuwa kali? Akasema ni kwa sababu ya upungufu. Haleluya. Kuna watu wana grade imani zao tofauti. Yaani imani ndogo, nataka imani ikue, ifanye mambo yasiyowezekana. Haleluya. Ngoja nikwambie, kuna kanuni ambayo nataka uiangalie. Vile unavyoamini wewe ndivyo Mungu anavyotenda muujiza. Kwa mfano mimi wakati nimeokoka nilikuwa najua kwamba Yesu anaponya nimefanya. Sikujua kama Yesu anaweza kuponya kisukari, kansa. Kuna watu nimewaombea waliofungwa maisha. Nilipokuwa gerezani nimeombea watu waliofungwa maisha wakaachiwa kirahisi. Au mimi nikawa niko mule mule, nitakwambia nitakapokuja kushuhudia kilichotokea. Mimi nikawa sitoki, lakini watu wanafunguliwa. Wenye kisukari wanafunguliwa, waliofungwa maisha wanafunguliwa. Mimi naendelea kuwa mle gerezani, namwambia Yesu namna gani? Wewe nisikwambie mambo mengi. Lakini Mungu anafanya kazi. Haleluya. Vile unavyoamini wewe ndivyo Mungu anavyotenda muujiza. Mathayo sura ya 9 mstari wa 27, mbele ya sentensi hiyo andika Mathayo 9:27. Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Na alipofika nyumbani wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yakafumbuliwa. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Akawauliza, maana walimwambia uturehemu. Yesu akajifanya kama hasikii. Uturehemu. Yesu anaendelea kwenda tu kama hasikii. Uturehemu. Yesu alipofika tu hapa na wao wako hapa. Akauliza swali moja tu, mnaamini kwamba mimi naweza kufanya hili? Wakasema naam. Akagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yakafumbuliwa. Haleluya. Kumbe vile unavyoamini wewe ndivyo Mungu anavyotenda muujiza. Haleluya. Kama uamini basi. Mimi nimwambia mama mmoja pale Lindi, ni Mchaga pale, anauza vitu vya bei, mawaksi, viatu 150,000, 200,000. Nimefika pale kumbe ameibiwa. Kulikuwa na pochi pale, ilikuwa na passport za kusafiria nje. Haya, hizi nani kadi za benki, halafu kulikuwa na 60,000 na 200 ya kupangulia vocha. Ameweka hapa tu, akinua. Pochi yangu jamani, pochi. Pochi, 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 jamani. Pasipoti, pasipoti zangu, pasipoti. Unajua watu wengine kama wanalia wanakuwa kama wanacheka. Nikamwambia vipi? Ilikuwa hapo jamani, ilikuwa hapa. Nikasema sasa weka mkono hapa, tunafanya maombi vinarudi. Yaani hata hela zisirudi jamani, lakini pasipoti yangu. Nikasema vyote vinarudi. Nikamwambia weka mkono, kaweka mkono pale. Nikaomba maombi ya kiinjilisti. Kwa jina la Yesu, ewe kibaka uliyechukua pochi, kokote uliko, ninatuma malaika akukamate kwenye koo. Siku tatu akaja kibaka mmoja.
Anakuja alikuta muuzaji alikuwa Pendo. Dada Pendo. Mazee kwa wapi mazee? Mimi nilipita kule uwanja wa Sabasaba nikakuta hii pochi. Nilivyoangalia picha nikaona picha ya umama. Na huyu mama sina ugomvi naye. Maana huyu ni mazee. Akaangalia vile pasipoti zimo, vyeti vile vimo na ile niambia kwangu ile vocha, lakini zile hela hazikuwa 60,000. Akasema hujakuta hela? Akasema mimi sijakuta hela, ningezikuta ningeleta, maana huyu mama sina ugomvi naye. Maana huyu ni mazeri. Unafikiri kwa nini hela hazikurudi? Kwa nini hela hazikurudi? Alisema hata zisirudi. Kwa kadri ya imani yako. Naomba mshike mkono mwenzako, mshike tu jirani yako, mwehe. Naomba uinamisha kichwa, fumba macho, fikiria mambo uliyokwisha yaomba yakashindikana, hujapata majibu mpaka sasa hivi, wengine hauombi hata kuomba. Yafikirie, fumbua macho, mwangalie, mwambie unaamini kwamba hayo yote yanawezekana? Amesemaje? Mwambie kwa kadri ya imani yako upate. Makofi kwa Yesu. Haleluya! Vile unavyoamini wewe ndivyo Mungu anavyotenda muujiza. Naomba nisome mistari miwili. Mstari mmoja ni swali tu tumemaliza. Swali na mstari mwingine ni jibu. Naomba karibu soma. Soma. Naomba mama mwingine anayesoma vizuri bila kudidinganya, yani asiyekosea kosea, njoo hapa. Fanyeni sharp sasa. Mbona mnishanga shanga jamani? Mje kusoma swali Mwanzo 18:14 swali. Utasoma mama. Jibu Yeremia 32 mstari wa 17. Kimaliza tutakuwa tumemaliza, tumuite Mungu. Mwanzo swali, andika kwenye daftari kwa swali, Mwanzo 18:14, jibu Yeremia 32:17. Jibu Yeremia 32:17. Usome bila kudidinganya, yani bila kukosea kosea.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu, mkono wako uli. Tarudia. Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Haleluya! Swali nauliza hivi, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna changamoto gani? Kuna hitaji gani ulilokwisha liomba ambalo Bwana haliwezi? Ndiyo jibu. Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Haleluya! Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Bwana Mungu, tazama umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Bwana Mungu, tazama umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Kuna neno gani? Haleluya. Kuna mambo magumu sana, magumu ambayo ukiwahi hospitalini wanaweza kabisa. Kuna ugonjwa mwingine unaweza huyu kwa kwenda kwa atapona, anapona. Huo ni ugumu wa kwanza. Andika, kuna aina tatu za ugumu. Ugumu wa kwanza, unapokuwa umewahi hospitalini wanaushughulikia vizuri. Huo ni ugumu. Kuna ugumu wa pili, ukienda hospitalini wanauona, lakini wanakuambia hatuwezi, rudi nyumbani. Sasa kusikia watu wanaambiwa nenda nyumbani ukasubirie tu lolote. Sasa kuna ugumu wa tatu ambao nataka kuzungumza, ni ugumu ambao hata hospitalini huwezi kwenda, lakini kwa Yesu kwenye madhabahu hii unakwenda kufanyika. Haleluya. Kwa mfano, ngoja nikwambie ugumu wa aina tatu. Nitazungumza sana ugumu wa aina tatu, maana ndio hauwezekani hospitalini na wala huwezi kumwambia daktari. Kwa mfano, una mume ambaye hajaokoka au ameokoka nusu, anakuwa anakupiga na kuma vinyungutu usiku mara nini, ni mkorofi sana. Huwa kuna vidonge hospitalini ambavyo vinatengeneza wanaume ambao ni wakorofi watukutu. Vipo? Unaweza kwenda kwa daktari kusema, daktari, naomba ka sindano, mume wangu yani ananipiga kila siku. Kuna sindano India, Muhimbili, lakini kwa Yesu hapa vinawe. Haleluya. Kuna wanawake ambao ni majanga. Yaani kuna wanawake yani wakikupa ukae naye hata mwezi uwezi. Kwanza ukimkwaza tu anaweza kukasirika Wiki 3 bila kuongea, yani unakula kama nguruwe. Yupo hapo.